Kwa jina naitwa Askofu Andrew Mukasa, nimetokea Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kuweza kufika Kampala hapa na timu ya Maranatha. Kama unavyoona hapa nyuma, ndio zoezi la kwanza tunakwenda. Hayawi hayawi yamekuwa, tumeingia katika nchi ya Waganda, wanatusubiri kwa hamu kucheza nao soka. Ndiyo soka, watu wengine wanashangaa, askofu unachezaje soka na vijana wakati umri umeshakwenda? Umri unaweza umeenda, lakini vijana bado wana nguvu, na ni kitu ambacho Mungu alinipa miaka ya nyuma kabisa, mwaka 2021 mwezi wa 10, aliniambia change the method not the message. Alizungumza katika lugha ya Kiingereza, change the method not the message. Sikuelewa maana yake nini. Nilipomuomba Mungu maana yake nini, akaniambia badilisha utaratibu wako ule, lakini usibadilishe ujumbe. Maana yake utaratibu wangu wa kwanza ni kwa mwinjilisti wa kuhubiri mikutano ya nje, natumia mavyombo makubwa, umeingiza gharama kubwa, lakini wakati mwingine hawaji kwenye mikutano watu. Unaandaa mkutano, umeingiza gharama, lakini wanakuja watu 500, 2000 tu. Lakini nilipobadilisha mfumo wa uinjilisti wa kwenda kwenye viwanja na kufunga mavyombo makubwa, nikiingia kwenye utaratibu wa kuandaa mazoezi ya viungo kwanza, alafu soka, tunaona kwamba watu wengi wanapenda soka. Soka inapendwa mno kuliko maelezo. Kokote mwenyewe umeona juzi hapa World Cup watu wanashinda nje kuanzia saa 4 asubuhi usiku mpaka saa 9 wanashangilia kwenye viwanja, wamefunga screen, wako vijijini huko wamewasha tu generator, wanaangalia World Cup. Kwa hiyo mpira unapendwa, watu wa dini zote, kabila zote, rangi zote, wanaume kwa wanawake. Ukiambia kuna mpira wanakuja, lakini ukiambia kuna mkutano wa injili subutu, semina hawaji, kongamano hawaji, makanisani hawaji, kwenye ibada hawaji. Lakini mpira kuna asiyopenda mpira na burudani ya mpira. Kwa hivyo tukaamua kubadilisha mfumo kupitia soka, nawafikia watu kuambia habari za Yesu kwamba nawapenda, naokoa, nabariki. Naweza kubadilisha mfumo wa maisha yako kama ulikuwa hujawahi kumkaribisha kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa hivyo nashukuru sana kwa maombi yako, na kama utapenda endelea kufuatilia na kuangalia vipindi vya michezo. Timu yetu inaitwa Maranatha Soccer Team. Neno Maranatha la kibiblia, Bwana Yesu yuaja. Mungu akubariki sana, amani ya Bwana pamoja na angalia kinachoendelea hapa nyuma, tutajua kusema kwamba kwa kweli vijana wetu hawavumi, lakini wapo. Mungu akubariki sana.
Kabla ya yote, mchungaji, nipende kufahamu ya kwamba hii timu pengine ina muda gani tangu ianze kufanya michezo au mashindano na timu zingine?
Tulianza mwaka 2021. Kwa hivyo leo ni tunasema miaka 5. Dar es Salaam Tanzania tumecheza mechi zaidi ya 183 katika mikoa tofauti na katika vitongoji tofauti. Lakini nje ya nchi tumesafiri, tumekwenda Uganda. Hii ni mara yetu ya pili ya kukaribisha Uganda. Tulikuja mwaka juzi tukafunga 3-0, wakatushangaa, wakasema tutawakaribisha tena. Leo tunaenda kupambana tuone nani mshindi, wanatushinda tunashinda, ajua ni Mungu. Tukatoka hapa tukaenda Zambia, Ndola na Kitwe, nako Bwana katupa neema tukawashinda wa Zambia. Tukarudi Dar es Salaam, kwa kidogo tukaenda Mombasa Kenya, huko tukakuwa draw kidogo, tukarudi. Sasa hapa tumwamini Mungu ametukaribisha Afrika Kusini na pia Port Harcourt Nigeria. Hayo yajayo mwezi wa 11 na mwezi wa 9, Mungu akitujalia.
Miaka 5 ni mengi sana. Mafanikio yako yakoje?
Mafanikio pia ungeniuliza matatizo yako wapi? Mafanikio ni kwamba tumeona katika muda mfupi kwanza kuweza kutembea kutoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwenda nje. Hiyo ni mafanikio makubwa. Utakuta kuna timu nyingi zimekaa Tanzania tangu ianzishwe hata haijaenda nje ya mkoa. Hayo imecheza katika mkoa, hayo amependa kucheza lakini mkoa, ametoka Dar es Salaam, ametoka Sumbawanga, ameenda kucheza Mbeya, hapo na wanajisikia raha sana. Ametoka Tabora, amekwenda kucheza Arusha, wanasikia raha. Lakini kuvuka nje ya nchi ni hatua kubwa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, sio jambo lepesi, lakini Mungu ametuwezesha kwa neema yake.
Neno lako kwa wachezaji pengine wanapokwenda kupambana na hii timu unawaambiaje kama kiongozi?
Kwanza nidhamu ni kitu cha kwanza sana. Nidhamu na kutuheshimisha tukienda katika ugeni. Sasa tuonyeshe kwamba sisi wa Tanzania wetu wenye upendo, mshikamano na kuonyesha sifa nzuri ya nchi yetu tunapo katika nchi za ugeni.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Poker Church to be your best friend, your best place to go to hear the word of life. We are going back to Tanzania, but Jesus stays in Uganda. Wherever you go, you find Jesus being mentioned to the people of God. There are people who don't go to churches, others don't go anywhere. But on a match like today, there are people who have not even attended the church service today, but they are here watching and enjoying. We want you to enjoy watching the match, but at the same time, think about your life.
Think about your soul. The Bible says, the soul that sinneth, that soul will die. But the soul that comes to the Lord Jesus has eternal life. Jesus is the same yesterday, today, and forever. He does not change, but he changes. We are here to pray for you after the match if you need prayers. But if you don't get to see us, see the people who have hosted us because they love Jesus and they're here to spread the gospel. May God bless you, the people of God in Uganda. Watanzania wenzangu, karibuni sana katika nchi ya Uganda. Tuko hapa kuambia Waganda tunawapenda, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, tunaishi pamoja nao, ni jirani zetu. Naambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anasamehe. Mshahara wa dhambi ni mauti, upandacho unavuna. Ukimkubali Yesu mapema, umeponya maisha yako. Tuko hapa kutangaza habari njema za Yesu kupitia mchezo. Mungu awabariki sana walipokea katika nchi ya Uganda, tunawapenda sana. Amani ya Bwana pamoja nasi. Thank you Jesus. Barikiwe sana. God bless you Ugandans. Put your hands together. Put your hands together. Yeah, I see some friends over there at the back. I see pastors, the wife of the pastor. Please, Mama Pastor, over to us. Please put your hands together to welcome our mama. Put people of Kitetika, I don't know how to welcome. Welcome our mama there. She's there behind. I can see other people over sitting over there. God bless you, all of you. God bless you. We love you, people of Kitetika. Thank you for coming. Keep loving Jesus. Shalom.
I'm called Bishop Andrew, right here in Kampala, Uganda. After a great victory, Maranatha have won 2 and our host got 0. But we thank God so much. Thank you for prayer. Thank you for believing in me that God is good all the time, and people like you make it possible for us to spread the gospel through sports. Thank you so much. We are called the Maranatha right here in Kampala, Uganda. Thank you for your love and thank you. God bless you. Appreciate it.
Maranatha hey! Maranatha hey! Hey! Nashukuru sana NYTV kufuatilia kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kampala. Tumetoka kucheza na Waganda, tumewafunga goli 2-0. Maranatha hey! Maranatha hey! Asanteni sana mnayotuombea, mnayotupenda, mnayotia nguvu, mzidi kututia nguvu, yajayo yanafurahisha. Tunaitwa Maranatha kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuko Uganda. Tarehe 23 tumebamiza ngapi? 2-0. Maranatha wey!
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.